Kuna video moja hapo nakumbuka ile ulikuwa imetrend sana, imeenda sana viral, unasema ni supportini jamani, supportini. Ile mzangu video ilikuwa inaonekana kipindi kama uko cheche kagi ile.
Hamna, ile nilikuwa na shoot, nilikuwa nimetoa albamu yangu ya Definition of Love. Nafikiri kwa baada ya msiba nafikiri wa marehemu Magufuli. Nilikuwa na shoot wimbo wangu mmoja unaitwa Yes, nilifanya na Spice Diana kutoka Uganda. Kwa kipindi na shoot pale nilikuwa tayari nishatoa nyimbo nyingine.
Ndio.
Nilikuwa nimetoa video ya Baikoko nafikiri.
Okay.
Kwa kipindi Baikoko inaendelea, nikaa niko location na skana kama ni shoot. Msanii katoa video jana, leo anashoot video nyingine. Muziki sio umekuwa mgumu sio nini. Kwa baadaye mimi nikaa nimekaa ndo nikaanza kuongea, jamani ni support ni jamaa. Muziki umekuwa mgumu, sina maisha mengine, sina shughuli nyingine mjini na watoto na nini, kwa ni support ni.
Sina shughuli yoyote hapa mjini.
Safi sana.
Ile iliyochukua watu wengi sana wakati.
Sana niliona watu wengi sana wanatumia kwenye promotion za biashara tofauti tofauti.
Bado tuko na Mbosso washikaji zangu, nimwambia kupitia 0683 80 29 66 unaruhusiwa kuniandikia ungependa kitu gani ambacho Mbosso Khan akiongelea sasa hii, kwa sababu si wenzako tuko naye hapa na it's been a long time kuzungumza naye mawili matatu.
Ah, kabisa.
Mengi yametokea, mengi inabidi tuelekezane, lakini kwa sasa hivi mzee wangu kuna kamchezo kako kamoja nimekaona, unatoa dude la mapenzi, unasikilizia, unachapa piano.
Inakuwa noma.
Unatoa dude la mapenzi, unasikilizia, unachapa piano. Unarukia rukia, huku unapiga huku, unapiga huku, unapiga huku. Hiyo ni formation gani hiyo tunaitumia?
442 hiyo labda mpite juu. Hamna biashara muziki. Kuna stage ukifika inakuwa inahitaji sio tena talent, ni experience. Sababu wataalamu wanakwambia talent inaanzaga saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hapo talent inafanya kazi. Saa 12 jioni mpaka saa 12 alfajiri sio talent tena, ni mambo ya experience. Kwa hiyo maana yake unapoanza muziki kuna talent, kadri siku zinavyozidi kwenda na kufanya experience. Najaribu kuangalia kwenye namna ambayo sasa hivi watu watahitaji kitu gani ni wapi, sasa hivi watu watahitaji kitu gani ni wapi. Mambo yanabadilika kwa spidi sana. Sasa hivi watu wananipenda zaidi nikiimba mapiano kuliko nikiimba nyimbo za mapenzi. Sio, unaelewa? Yaani wakati mwanzo walikuwa wananipenda zaidi nikiimba nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo najaribu kufanya kwamba leo watu wangu wa mapenzi nisiwanyime na vichawe zangu sasa hawa tuendelee kuruka na madude.
Si ndio? Hivi ugonjwa wa kutetemeka ule, kuna kipindi nishakusikia pia ukiongea kwamba ni
Noma sana.
Yeah.
ugonjwa ambao ulikuwa nao kweli na ulikuwa unakusumbua sana. Vipi hali yako kwa sasa hivi mzee wangu?
Niko poa, ni ugonjwa ambao nimezaliwa nao, kwa hiyo hauwezi kubadilishika. Yeah.
Unamwambia nini kwa kijana ambaye labda naye anaweza kawa anasumbuliwa na tatizo kama hilo? Kuna watu wanasema kukutana naye, mimi wao wananichezea.
Hamna. Wanadamu wengi ambao wanawahi kufeli maisha ni ambao wanaamini wanalogwa. Yaani binadamu yote ambaye anaamini huwa analogwa, kila anachokifanyia kalogwa, anakuwaga maskini milele.
Si ndio?
Kwa sababu kichwa chako kinakuwa kinaanza mimi nalogwa. Kwa nini usiamini kwamba wewe hauna bidii labda na kazi yako? Kwa nini usiamini kwamba wewe labda hauamini kwa Mungu ndio maana hupati baraka zake? Weka tu bidii, muombe Mungu, boresha biashara yako. Ariziki mantashau Sheikh.
Si ndio?
Noma sana. Mbosso, umekuwa ukifanya shows nyingi sana nje ya mipaka Tanzania, Kenya. Tumezungumza hapo awali kwamba nyomi la kutosha.
Komoro hapo ameenda sana rafiki yangu.
Yes. Nyomi la kutosha imekuwa vibe kubwa sana na kule wanakukubali kinoma.
Kweli. Kweli.
Majirani zetu wamekuwa wakubali sana kwamba sisi tunawazidi kimuziki, pengine tunawazidi kwenye fan base, numbers, digital. Una lipi la kuambia washikaji zetu pale, kwa sababu kuna story tulipiga na Master J hapa imekuwa gumzo kweli, wanakusikiliza sasa hivi pale Nairobi.
Mziki bwana una mbele una nyuma.
Okay.
Una mbele una nyuma. Yaani ushamwona mbuzi akitembea?
Okay.
Mbuzi akitembea kuna vitu vinakuwaga vinaning'inia upande wake wa miguu miwili ya nyuma. Vile vitu vinaendaga mbele na nyuma. Unavijua vitu gani vile vinaendaga?
Selemani kazini.
Tuambie.
Selemani kaanza mambo yake.
Si unaelewa?
Tuambie ni vitu gani?
Kwa hiyo muziki ndio vile, yaani muziki unakuwa unaenda mbele na kurudi nyuma. Kwa muda huo huo unaenda mbele na kurudi nyuma. Miaka kadhaa ukirudisha nyuma, Kenya walikuwa wanafanya vizuri pia Tanzania.
Okay.
Yaani walifanya vizuri sana akina Jaguar, akina Jua Kali.
Yeah. Yes.
Walikuwa wanafanya vizuri sana mbona akina No Nini sikosea, akina Wahu, P Unit walikuwa wanafanya vizuri.
Yeah.
Ni vile tu mziki unaenda, kuna muda watapewa hawa, kuna muda watapewa hawa. Nafikiri kuna wakati utarudi Kenya nao watashika kijiti, wataendeleza, utarudi tena Tanzania. Kuna kipindi itakuja Burundi nao watatukimbiza. Kuna kipindi wa Kongo walitukamata. Kwa hiyo Ndio muziki kama sasa hivi wote tunavotubu kwa Nigeria mara wa South kama vitu ambavyo yani kuna watu Mungu anakuwa amewapa kipindi hichi bwana wa South piano lenu.
Kuleni keki yenu hiyo.
Bwana kipindi hichi Nigeria, simona Nigeria jana wamekula kofi.
Yeah.
Nimeona.
Jana wamekula kofi.
Kombe limeenda amapiano something.
Limeenda kaburu.
So Mbosso anapokuwa anapima kazi zake kwamba mimi nimekuwa, huwa anajipima katika sekta ipi kati ya hizi mbili? Kwenye upande wa numbers za digital au upande wa kuwa na tuzo nyingi kwenye kabati lako?
Tuzo sio sana.
Okay.
Nishashuhudia wasanii wanaofanya vizuri na wapate tuzo.
Okay.
Yani hiyo nimeshalishuhudia sana. Kwa hiyo tuzo sio sana. Mimi naangaliaga mapokezi yangu ninavyoenda kwenye show, aina mwitikio wa watu, idadi ya watu, ile ananifanya ni kiasi gani nijione na nguvu kiasi gani kwenye jamii.
Yeah.
Kwa mkubwa ni ile nguvu ya kupata mkusanyiko wa watu wengi sana.
Okay.
Unajua unaweza kaenda sehemu ukapata watu wawili tu ndio wanaokujua.
Kabisa.
Kwa ukubwa na nafikiri mimi kwa upande wangu naupima kwenye upande huo.
Okay.
Yes.
Yes, na mwezi Januari imetoka list ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwenye upande wa YouTube. Tumeona bosi wako Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kwamba tukicheki kwa upande wa WCB wasanii wamekuwa wengi kwenye ile chart, kwa maana ile top 10, na Mbosso ameshika nafasi ya 8. Kwa ile kauli ambayo aliweza kuweka kwenye Insta story yake Diamond Platnumz ya kusema kwamba kama wapinzani ama ushindani hauoni kabisa. Ile ina wewe unaichukuaje binafsi wewe ukiwa kama mwakilishi ambaye pia unafanya kazi chini ya record label ya Wasafi? Ile gap kati yenu na wasanii wengine.
Mimi namuelewa bosi wangu, yani vitu vile pale kwake ni vitu vya kawaida.
Yes.
Kwa hiyo yani sio kama kitu ambacho mimi natakiwa nikichukulie serious, yani labda mtu mwingine au niwafanye watu au niongee kauli ambao watu wengine wakaketch.
Okay. Okay.
Ni vitu ambavyo yule ni Diamond, yani yule ndo Diamond ambaye sisi tunamfahamu.
Okay. Ndo tabia yake.
Yeah, ndo yuko vile yani.
Lifestyle yako ya kwenye game sijakutana na kusikia Mbosso yuko na Bongo Movie moja kashaachana naye. Mbosso sijui kuna nani. Zinakujaga taarifa tu, Kirungi sasa hivi mtoto wa 4, wa 5 huyo hapa. Mzee wangu, umeweka kitu gani hapa katikati?
Sasa mimi si maestro. Mimi maestro.
Striker.
Yani mimi maestro ni yani kama unavyoona De Bruyne yani.
Kati pale. Ndio.
Yani.
Haikuletei shida kuona kwamba unakuwa unaonekana ni mtu fulani ambaye labda unaweza kuwa na mahusiano na mtu, ukishapata naye mtoto kila mtu anaendelea na shughuli zake?
Hapana. Mimi nina shida moja. Kwa nini napata watoto? Kwa sababu nikikaa kwenye mahusiano naganda hapo hapo ujue.
Yeah.
Usijui unaelewa, naganda kweli kweli shehe, mpaka nije kutolewa hapo ndio maana yake unakuja nishavuna. Unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo sometimes tunakuaga kwenye mazingira mazuri ya upendo na mapenzi ya dhati kabisa. Lakini mahusiano ya ujanani yana mieyusho mingi sana sana sana. Sana sana kwetu sisi ambao tunafanya sana.
Okay.
Unaweza ukawa real kwa mwanamke, lakini mwanamke akatake advantage kwamba huyu msanii. Lakini huyu msanii kwa sababu kuna mieyusho ushakutana nao, kuna mwingine anakuja kwenye maisha yako ambaye yuko real kabisa. Ila wewe unaona wewe naye umekuja hapa kwa sababu mimi msanii.
Ndo wale wale.
Kwa hiyo inakupa wakati mgumu, humjui nani ambaye ni wa kweli kwenye maisha yako. Kumjua anayekupenda kweli ukiwa unafanya mambo ya muziki na changanyaga sana. Anatokea kuna mwingine anakupenda kabisa, unaona kabisa huyu ananipenda. Lakini kichwa chako kinakwambia huyu anakufuata kwa sababu wewe unaimba. Sio, unanielewa?
Anazuga huyu.
Lakini kuna mwingine na wewe unampenda ila anakuletea mieyusho kwa sababu wewe ni msanii tu. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana. Sipendagi sana kuongelea mambo yangu mimi na familia zangu. As long as tunaongea vizuri, vijana wetu wako poa na sisi tuko poa, maisha yanaendelea.